Nimehisi tu kuishi ndani ya huyo Mungu, sababu sijapata pengine pazuri kuliko pale. Bwana asifiwe. Najua mambo ni mengi katika safari. Wakati mtu ako kwenye safari, kuna mahali unakutana na bump, kuna mahali kwingine unakutana barabara imeharibika, unakutana na shimo, kuna mahali kwingine sio straight, lazima mpige kona, lakini bora tu unajua kwenye unaenda. Haleluya. Wakati mwingine gari inapataka puncture, mnashuka, mnabadilisha mguu na mnafanya nini? Mnaendelea na safari. Kwa hivyo hata kama mambo yanaweza tokea magani, haleluya, hata kama kunaweza kuwa na shida aina gani, borako tu unajua mahali unaelekea, hauna sababu yoyote ya kusita ama ya kukosa kuendelea na safari. Bwana asifiwe. Hivyo basi nami nimehisi tu kaa ndani ya huyo Mungu, namuomba anishike mkono na anisaidie, manake bila yeye kabisa mimi siwezi. Bwana asifiwe. Wakati mwingine mtu hujidanganya kwa fikra zake ya kwamba ni uwezo wake, lakini nataka nikwambie, without God you are nothing. Haleluya. Sisi tunaweza tu kuwa vitu bure kabisa bila huyu Mungu. Kwa hivyo ukijiona wewe ni wa maana, ona Mungu. Ukijiona uko sawa, ona Mungu. Yaani kwa kila jambo tu see God. Haleluya. Because without God we are nothing. Unajua wakati mwingine tunakuwaga na marafiki. Marafiki tu ama wanadamu kawaida wanakuwa marafiki kabisa, na wengine wanakuwa marafiki zaidi ya hata marafiki, lakini wale ni wanadamu. Bwana asifiwe. Na unajua ni kesho anaweza tu kubadilika, hata hujamkosea na ahisi tu, aamke tu ahisi sasa hataki kukupenda tena. Haleluya. Ukuja amekuchukia tu bila sababu yoyote. Haleluya. Haya, mwingine anaweza tu hata anaweza isha, anaweza kufa, anaweza kuondokea. Mwingine anaweza hama, atoke nchi hii ya Kenya aende nchi ya mbali. Haleluya. But our God will always be there for us. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna wimbo kitambo tulikuwa tunaimba, ilikuwa mtu anaimbia rafiki. Ndakwinithirie rwaku wega na wendo ma ndĩrutĩire, rwakwa rwakinya weta ũiga ndũramenya ikinya, manahĩngokaga thĩ ngakuoya na ngakũrũgamia, na niĩ ndateretho hanini ũkanjĩra atĩ ndĩbange. Ti ũhoro Ngai nowe ũkandĩhĩria, nguga ti ũhoro. Niĩ ndanakũmĩrĩria mũno rĩrĩa worĩtwo nĩ hinya, maũndũ maku magĩrĩra ũgetwo ũrĩa ũrĩ very busy. Wanoiga ngũkamũkĩria na ngoka niĩ ngagũteithũra, na ndũngĩconoka ũikarĩte thĩ ũkĩnjirĩra ũru. Ti ũhoro Ngai nowe ũkandĩhĩria, nguga ti ũhoro Ngai nowe ũkandĩhĩria.
Yaani wakati huyu alimhitaji yeye alikuwa yuko hapo. Haleluya. Yeye alijitoa, kama ilikuwa ni kumhitaji, ilikuwa ni vita, ilikuwa yeye alijitoa na akasimama na yeye. Akajitoa hata kama ni kupigwa wapigwa pamoja. Kama ilikuwa ni shida ya aina yote, alikuwa amesimama pale. Wakati huyu aliwika ama akataka msaidizi, huyu alijitokeza na akakuwa msaidizi sana. Lakini wakati yeye alihitaji mtu wa kumsaidia, huyu akajifanya ako very busy. Haleluya. Huyu akaona kwako ni mbali sana, siwezi fika. Huyu akaona siwezi kosa kwenda mahali fulani kwanza ni sababu unanihitaji. Haleluya. That is the kind of people or the kind of friends we have. Hallelujah. When they need you, you go very fast, you rush to them for their rescue. But when you need them, they are very busy. Hallelujah. I mean, you are like a bother to them. Wewe unawasumbua. Bwana asifiwe. Yaani marafiki ambao wewe nia yako kwao iko sawa, lakini wale ni kukutumia wanakutumia.
nini? Kama nimefanya mso Martin, nimemfanya mso rafiki, nimemfanya kwa nini? Kama Wakenya nimekufanya rafiki, najua nimekufanya kwa nini? Ile nia, kama niko na nia nzuri kwako kuwa rafiki, labda wewe kwangu sio hivyo. You might be using me and I don't know. Hallelujah. It's so unfortunate that even in church we have such people. Ni vibaya sana ya kwamba hata kanisani tuko na marafiki kama wewe uko tu sawa. Wakati unafikiria kuhusu mchungaji Mwangi, unamfanya rafiki vizuri sana, lakini labda mchungaji Mwangi anajishikanisha na wewe sababu anajua tu hapa, wacha tu nivuke hapa, nahitaji bure nivuke hapa, nikifika huko darasa nĩ ithuĩ twamomo na wewe nĩ gũkuo gũkuĩtwo. Halo? Kama uko hapa kanisani na uko wewe ni wa aina hiyo, badilika tu, sababu ogopa Mungu, badilike. Anyway, it is not good. Biblia kidogo. Haleluya. Unajua niko kwa mahubiri yangu, si ati naongea story. Niko kwa mahubiri yangu. Ni vibaya sana watu ambao tunasema tumeokoka, watu ambao tunasema tunajuana na Mungu. Ati mimi sasa nikifanya mambo ya rafiki yangu, ni rafiki yangu sababu naweza kumwambia nitumie 200 anitumie, lakini yeye atakuwa ananihitaji. Siwezi acha kitu yangu hata moja sababu yake. Ni vibaya sana, very bad. Na unajua hata nikwambia unaweza nidanganya, lakini huwezi danganya Mungu. Huwezi. You cannot lie to God. Hauwezi kabisa. Haleluya. Wewe nitumie tu, wewe tumia huo rafiki unatumia tu kabisa. Mbebe huo unambeba. Wacha yeye akutake tu, anajifanya mzuri kwako, mnaongea vizuri, mnakula, mnafanya. Ukitoka hapo ukienda mahali kwa mtu mwingine unamuongea mabaya. Endelea tu, ni sawa. Lakini wacha nikwambie kuna kuanga na Mungu na hauwezi danganya Mungu. Yaani mtu anakuta shida zake, unakuta kila wakati mnakosana. Wewe na Wakui mnakosana kila wakati, unashindwa ni nini? Mnakosana tu, unashindwa ni nini? Kumbe ni rafiki yako ambao that fake friend that you have is the problem. Bwana asifiwe. It will cost us nothing to be genuine to each other. It will cost us nothing. By the way, nothing. Hakuna gharama tunaenda ya kukua urafiki yenye niko nayo na baba Wanja ni urafiki ile inafaa. Hakuna kitu nagharimika Mararo, hakuna, sinunui hiyo jambo. Sinunui. Bwana asifiwe. I mean, it's just I decide I will be a genuine friend to Mwangi. As simple as that. Bwana asifiwe. Siwezi takia mwenzangu mabaya. Siwezi takia mwingine mabaya. Haleluya. Unajua mimi nashangaaga, unaweza sumbuliwa na mtu ati amenunua gari. Hiyo inakusumbua, amenunua gari. Na kukuzuia wewe ununue, yaani unasumbuka. Sasa siku hizi ananitaka, juu amenunua gari, sijui nini. Wewe nani alikwambia usinunue by the way? Au nani alikwambia usinunue? Wakati wake wa kununua umefika, Mungu amemsaidia, amembariki. Na yeye amenunua gari. Wewe kuna kitu kingine umepewa. Wewe unasumbuliwa na gari yake ya nini? Haleluya. Ati mlikuwa mnatembea na fulani na ameoa. Siku hizi hata asalimianagi, unajua alioa, sijui nini. Na wewe umemsaidia akakosa kusalimika. Haleluya. Hiyo shida tuko nayo ni ya nini? Can't we just be genuine friends to each other? When I call you a friend, I mean that. Why do we fake it? Why should we fake it? Kwa nini? Bwana asifiwe. Unakuta tu kanisani ati mnaulizana mambo, mnaulizana ya nini? Na tulijuania kanisani tunapatanaga siku moja hata tushindani pamoja na tunaulizana what in church. Bwana asifiwe. Mimi nimekokota mambo wiki mzima. Najua basi natamani hata Sunday ifike niende nionane na Mwangi anivumilishe, nionane na Reverend Naongezewa. Why? Na ni kanisani nimekuja. It is because we don't have genuine friends. Kuna mambo rafiki hawezi kufanyia na hafai. Sio tu hawezi, hafai kukufanyia kama anajiita rafiki. Bwana asifiwe. Mfalme Daudi akasikia mfalme mwenzake ameaga. Haleluya. Akasikia mfalme mwenzake amefanya nini? Ameaga. Na sasa unajua niliwaambia katika ufalme, in kingdom, kuna kuwa na kitu inaitwa hierarchy. Inaitwa hierarchy, mchungaji. Kuna kitu inaitwa hierarchy. Sijui kama hierarchy ndio wewe kama George utaachia Eugene, Eugene aachie mugo wake hivyo, si ndio? Sasa wakati wa mfalme alikufa, kijana wake akachukua usukani. Na wakati alichukua, sababu mfalme alikuwa ni rafiki, ama sababu ni mfalme kama mimi, nafaa nimuomboleze. Kwa hivyo Daudi akatuma watu wake akawaambia, and I want you to listen. Akawaambia, endeni nchi fulani, kwa sababu baba ya mfalme aliaga, ama mfalme aliyekuwepo aliaga, ili kwamba tumpe pole mfalme ambaye sasa yuko, kwa sababu ya kuacha na nani? Na baba yake. Sawa sawa. Huo mtu ako na ubaya? Ni nyinyi nauliza. Kama nyinyi ni rafiki zangu wa ukweli, mniongeleshe, si ati mniangalie hivyo. Huyo mtu ako na ubaya? Ametumana, yani ni pole anatumana. Mchungaji ananiambia ni rambirambi. Anatumana rambirambi zake. Si ndio mnaita condolences? Ako na ubaya gani? Na akatuma watu wake na wakaenda. Wakati walifika, hata mwenye walipata hakuwa na nini? Hakuwa na nini? Na ubaya. Irungu, mimi sina ubaya na wewe. Wewe hauna ubaya na mimi. Hapa ndio kuna kuwaga na shida. Kuna kuwaga na third party. Shida yetu kabisa ni third party. Urafiki yangu na wewe hatari haina shida. Kuna mtu tu hapa atakuja, huo ndio shida. Na nakwambia anakujaga akiwa tayari. Mimi sijui kama ni Mungu anawapeaga hiyo convincing power ama ni shetani ama ni nini. Kwa sababu wakiingia hapo, haki sikudanganyi, urafiki yenu lazima itabadilika. Direct. Huyo third party aingia hapo, lazima hiyo urafiki itaharibika. Haleluya. Basi pakaingia third party. Third party akaambia mfalme, ati umekuja kuambiwa pole na nani? Ile ujanja imetumiwa hapo, wewe kwisha. Mchungaji, sisome isikuwe ni mambo yangu naongea bwana.
Nasema
Kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili 10, mchungaji.
kitabu ya Samueli wa pili 10 kuanzia 1.
2 Samuel 10.
No, second Samuel, yes.
Inaitwa monarchy. Oh, hierarchy ni zile cheo fulani, si ndio? Hierarchy ni cheo fulani, monarchy sasa ndio ya kuachiana. Asante sana. Thank you. A good friend.
Kitabu cha Samueli ya pili mstari wa mlango ya 10 mstari wa kwanza
Mlango wa 10. Anza moja twende.
inasema hivi: baada ya hayo mfalme Nahashi wa Amori akafa, na wanawe aliyeitwa Hanuni akawa mfalme badala ya baba yake. 2. Mfalme Daudi akasema, nitamtendea wema Hanuni mwana wa Nahashi kama baba yake alivyonitendea. Hivyo Daudi alituma
Hebu sikia, nitamtendea vyema kama baba yake alivyonitendea nini? Kwa sababu nafikiri mchungaji, kama sikosei, I stand to be corrected by the way, I'm not very sure. But I think when David flew from Saul, wakati fulani akikimbizwa na Sauli, kuna nchi alienda akajificha na akasaidiwa na mfalme. Ndio huyu.
Nahashi yeye.
Ehe, sasa analipa ile wema. Haleluya. Sasa Daudi analipa ile wema.
Kupeleka salamu za rambirambi. Na nao wajumbe wa Daudi walipofika katika nchi ya Waamori. 3. Wakuu wa Waamori walimwambia bwana wao Hanuni, je, unadhani kwamba Daudi kwa kukutumia watu wa kukufariji anaheshimu baba yako?
Sikia.
Je, Daudi hakuwatuma watu hawa kwako ili kuchunguza na kupeleleza mji alafu wauteke?
Sasa sikia shetani. Sikia shetani. Hawa wametoka wapi? Wametoka wapi hao? Wametoka wapi sasa hao? Yaani mimi kuja Irungu nikutumie kidogo. Enda uambie Martin ile maneno tulikuwa tunaongea, nimeona niitengeneze na iko sawa. Sawa? Enda uambie Martin, Nyaga, wewe ndio hao wana wa Hanuni. Uambie Martin. Ai, Nyaga haezi shika leo. Kuja Irungu. Kuja Irungu. Kevo kwa wapi? Shadi kuja wewe ndio. Hapo Munene uko wapi? Munene umeshika mahubiri? Hata hujashika. Kama Munene hujashika usikuje. Kama hujashika. Mwana usinikutumie baba, nikutumie tu tafadhali. Wacha nikutumie. Na niko sure uko rada kabisa. Irungu enda. Ambia Martin hiyo maneno tuliongea iko sawa. Haya, enda Irungu umetumwa. Rudi huko umetumwa. Nataka watu waelewe mahubiri. Malalo usijali utaelewa mahubiri. Irungu umetumwa, enda kwa Martin mwambie maneno. Uongee iko sawa. Acha. Unaenda? Fanya nini? Oh, sawa, twende Irungu. Kuja kidogo mfalme, kuja kidogo. Unajua? Kidogo tu, kidogo tu. Unajua hawa watu wametumwa na Daudi. Fikirie kuna uzuri iko hapo. Hawa watu wametumwa waangalie. Chunga. We, alikuwa ametumwa kwa nani? Huyu watatu ametoka wapi? Ametoka wapi? Mararo ametoka wapi? Yaani ni shetani tu. Huyu alikuwa ametumwa kwa ule, ule afikishiwe ujumbe na afanye nini? Alirudi. Wewe unafikiri atarudi? Hebu mchungaji soma. Hebu mchungaji soma.
Inasoma kitabu ya Samueli wa pili 10 mlango wa 4, inasema hivi: Basi Hanuni aliwachukua wajumbe hao wa Daudi, akanyoa kila mmoja nusu ya ndevu zake, akayapasua mavazi yao katikati mpaka matakoni, kisha akawaacha waende zao.
Sikia sasa. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. We, hebu tuongeeni. Asante brother Irungu. Hebu tuongeeni. Hawa watu, by the way, unajua kunyolewa ndevu nusu na kuraruliwa nguo hapa ilikuwa ni ishara ya nini? Kutiwa aibu. Haleluya. Ni kutiwa, wanatiwa aibu. Watu ambao walikuwa wamefanya nini? Watu walikuwa wamefanya nini? Wameenda kwa nia njema. Wacha nikwambie, unaona huyo mtu mnakosana na yeye, huyo unaondolewa rafiki wa maana sana. By the way, unaondolewa rafiki wa maana sana. Haleluya. Unaondolewa shetani rafiki ambaye mngepelekana vizuri, mfikishane mahali pazuri. Bwana asifiwe. Na shetani anajua hivyo. Shetani anajua urafiki yenu inaelekea mahali pazuri. Haingilii urafiki sababu ya kitu kingine, sio kitu kingine. It is because there's somewhere you're heading. Bwana asifiwe. Hawa watu wameaibishwa, na by the way vita ya Daudi na Waamoni inaanzia hapo na inasonga, hiyo ndio inawaka mpaka Uria, hiyo vita hiyo hiyo. Shetani ashindwe kwa sababu tu ya mtu ambaye aliingilia urafiki ya watu wawili. Kanisa, na kuomba kwa heshima sana, kwa Heshima tu sana. Wewe usikuwa huyo mtu wa kwenda kuingilia urafiki ya watu. Na kuomba tu, wacha kukua huyo mtu. Haleluya. Wacha kukua huyo mtu. Bwana asifiwe. Kama mimi niko na urafiki na Mwangi, na urafiki yangu na Mwangi kuna ile mambo tunaambianaga, wewe wacha kukuja kutukosoa. Bwana asifiwe. Wewe wacha tutumie ujinga yetu ya kuambiana, tuombane, tuambiane, tupelekane, tufikishane, lakini wewe unaingia kuharibu. Tukikuwa marafiki hatukukuambia, hatukukuja. Unajua kuna watu, mimi na mke wangu tukitaka kuachana tunaweza pelekana kotini ama kwa wakili, sababu tulitumia wakili tukipendana. Bwana asifiwe. Haleluya. Tulipewa ile barua na imejazwa na serikali na huko, si ndio? Lakini sasa urafiki wangu na Mwangi kuna mahali serikali iliingilia. Halo? Kwa hivyo hatuhitaji serikali ama wewe nipate, wewe unakuja kama nani? Bwana asifiwe. Sababu watu hukuja. Mimi nakwambia hivyo. Mimi kwanza mimi sijui watu wanakuwa na mambo gani. Ama ni mimi tu naonaga hivyo. Yaani unakuta tu mtu hajui tulianzana aje na baba waja. Hajui kabisa. Hajui ile mambo tuliwahi fanya mpaka mahali tumefikishana. Toka na huko. Unajua nyinyi mnakujaga mnanyang'anya watu watoto wao. Watu wanaona nyinyi ndio watoto wazazi wao, wanaachana na wazazi wao, sijui. Yaani wewe shetani tu umetoka wapi sasa? Mahali tumefikishana ndio tufikishane. Wewe umetoka wapi? Bwana asifiwe. Tumejenga urafiki, kamati tumejenga, tumejenga, tumejenga. Unakuja tu siku moja fua. Why should you do that? Bwana asifiwe. Those soldiers, sijui walikuwa masoja walikuwa ni hao. Hao wanakuja kuleta maisha yako ya aina gani? Bwana asifiwe. Hao hujui walikutania wapi, wakanunuliana kahawa, wakaambiana tunaenda kuwa na boma, wakaambiana nini? Wewe ndio na ujue kuna wakati nilikuwa naona wakiongeaga na Mama Terry, huyo mzae na sijui wazana nini wakaachana. Ujue kuna wakati walikuwa na yeye walikuwa hawakosi kupelekana nyumbani. Yaani wewe akitaka kuolewa na huyo angekuja kwanza aulize huyo anatembeaga na nani na nani na nani, umjibu. Hakuuliza, na sasa umeanza kujua. Na wewe umeishi hapo, hajakuuliza kama akuoe. Nini nakusumbua? Bwana asifiwe. No, let's be honest. Si ameishi akikuona? Si alikuwa anajua unataka kuolewa? Ama hauna mtu, kwa nini hakukuuliza akaona aende huko? Bwana asifiwe. Sijui hapo ndio mchungaji wazungu wanasemanga stick to your lane. Ndivyo wanasemanga. Stick to your lane, stick on your lane. Bwana asifiwe. Wacha kuingilia mambo ya mtu na ule mwingine. Haleluya. Usikue hivyo. Bwana asifiwe. Na by the way, tukikaa hivyo tunaonekana vizuri. Haleluya. Hawa watu wameaibishwa na walikuwa wanaenda kwa nia nzuri. Walikuwa wanaenda kwa nia, na ujirudie saa hii tu, usikwambie uende mbali. Wachana na hao marafiki mnafanyaga nao kazi. Nasema hapa kanisani. Huyo mtu saa hii fikiria sana. Be genuine to yourself, usijidanganye. Sasa tuliambiwa idara fulani ni kujidanganya. Usijidanganye saa hii. Huyo rafiki mwenye saa hii mlikuwa rafiki na hamsalimiani, fikiria kama sio mtu wa tatu alikuja. Rudisha fikira nyuma, kama sio mtu wa tatu alikuja. Nani pate hakosaki hapo? Mahali mnakosana hakosaki. Shetani ashindwe. Na sijui wanakuwa wamefikiria wapi mambo. Anajuaga. Hehe. Na wanakuambia kitu yenye wanajua. Sijui kama ni kujipanga, wanakuwa wamejipanga. Anakuambia kitu yenye lazima akikwambia uamini. Lazima. Lazima uamini. Bwana asifiwe. Tuchunge watu wa aina hiyo. Haleluya. Zaidi ya kuwachunga, sisi tujizuie tusikuwe watu wa aina ati sisi Tutakuwa tunakosanisha watu? Hapana, hapana. Bwana asifiwe. Mimi nikikuta Watere na Wamunene wanajuana, basi kama damu yangu na Wamunene ikikataa na ya Watere, Bwana asifiwe. Ati mimi ndio najua mashida ya Wamunene sana, niambiage Watere nani? Wewe venye mlijuana, venye mlifikishana, mkakuwa marafiki, venye mko, sitaki kuingilia. Bwana asifiwe. Hallelujah. Let me tell you, dear friends, kuna mahali Biblia inasema kama venye chuma inanoa chuma ingine, hivyo hivyo ndio watu wanafaa waelimishane. Bwana asifiwe. Hallelujah. It's good sometimes tunakuwa tunaongeleshana, tunakuwa tunaangalia shida zetu zinatoka wapi. Niliwaambia ndio tusikuwe tunaenda tukijidanganya tunaenda na kumbe tulikuwa kitambo. Haleluya. Hakuna kitu mzuri kama tulianza pamoja, tupelekane wote pamoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukiona ile kitu inaweza leta shida, it is good we talk it out. We speak it out. Tujaribu kusuluhisha naye Mungu wetu atubariki. Haleluya. Kwa hivyo ningeomba tu kwa heshima, wewe kama ni mtu unakaa hao watu wenye walienda kumwambia mfalme ya kwamba hawa watu hawajakuja kwa nia njema, ila hali walikuwa wametumwa kwa nia nzuri, wakafanya vita ya Waamoni na Waisraeli ikaanzia hapo. Please, kama wewe ni wa aina hiyo, change. Na kama haujakuwa wa aina hiyo, zuia, usikubali kukuwa wa aina hiyo. May God bless you so much.
Pigieni mchungaji makofi kwa ajili ya neno nzuri kwamba tusiwe watu wa aina hiyo ambayo wanakuja kuleta ripoti mbaya kwa wengine. Na sijui wewe